Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Simba dhidi ya EF umetamatika salama katika dimba la CCM Liti mkoani Singida. Baada ya mchezo huo kutamatika, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameongea na kuzungumza kuwa bado timu inahitaji kupangwa vizuri, timu bado haichezi kwa kiwango kizuri, hivyo anakiri kwamba Simba bado ni mbovu hasa eneo la ukabaji, kwa maana katika michezo ya hivi karibuni michezo yote wameruhusu bao, hivyo ukuta wa Simba bado una tatizo kubwa, hivyo ni benchi la ufundi lakini pia kocha Abdelhak Benchikha anahitaji angalie namna anavyoweza kuhakikisha timu yake inafanya vizuri. Ikumbukwe mchezo unaofuata ni dhidi ya Young Africans Aprili 20 mwaka huu. Hivyo Simba kwa kipindi hiki ambacho anakipitia ni kipindi kigumu. Hadi Ahmed Ally anakiri kwamba ni wakati mgumu, ni wakati wanasimba wanahitaji kuwa na subira katika timu yao, hivyo kupelekea kupoteza katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC pasipo kuwa imara, basi huenda hata ubingwa huu hawato ubeba. Hivyo anakiri kwamba Simba inahitaji kupangika vyema. Tumeshuhudia Simba ikichezwa kwa kiwango cha chini, eneo la ukabaji limekuwa tatizo. Che Malone na Henock Inonga bado muunganiko haujakaa sawa. Ikumbukwe Che Malone aliposti picha yake asubuhi ya leo kwamba huenda akaondoka, aliweka emoji za kulia lakini pia na mkono na emoji ya mkono kwamba kuashiria ishara ya kwaheri, hivyo lolote inaweza likatokea mwishoni mwa msimu. Hivyo kucheza kwake kwa kiwango cha chini kunaashiria kwamba kuna kitu Inonga bado hakijakaa sawa, hivyo anaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kitu ambacho kimepelekea kuto kufanya vizuri katika mchezo. Simba wanahitaji kusuka kikosi chao, wanahitaji kukaa mezani na kuweza kujadili namna ambavyo wataenda kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyobaki ili kupunguza gap zaidi ya yule kinara ambaye ni Young Africans ambaye anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kwa kiwango cha Simba ambacho kimeonyeshwa leo? Nini hasa kinatakiwa kuongezeka ili kuweza kuwapa morali wana Simba kujitokeza kwa wingi, kuipa sapoti yao, kuipa sapoti timu yao katika mchezo unaofuata dhidi ya Young Africans katika miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC? Ni dabi ya Kariakoo inayofuata Aprili 20 mwaka huu. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.